Karibu msikilizaji kusikiliza historia za watakatifu. Ni fursa kwako kusikiliza makala hii ya Mtakatifu Stanslaus, askofu na shahidi, inayoleta kwenu na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Karibu. Mtakatifu Stanslaus alizaliwa mwaka 1030 Julai 26 huko Poland. Alisoma huko Gneses na kupata daraja la upadre hapo. Alipewa daraja hilo na Askofu Lambert Zula wa Krakow, ambaye pia alimchagua kwa mhubiri wake. Alijulikana haraka haraka kutokana na mahubiri yake. Mwaka 1072 alitangazwa kuwa askofu wa Krakow. Hakukubaliana na mambo yaliyofanywa na mfalme Boleslaus, hasa alipompinga mfalme huyo kumchukua mke wa mtu kwa kumteka. Alikataa hata kufanya ibada katika kathedra ambapo mfalme huyo alikuwa akihudhuria. Akawa anafanya ibada katika kikanisa kidogo kilichokuwa nje ya mji. Mfalme Boleslaus alimuua Askofu Stanslaus wakati askofu huyo akifanya ibada mwaka 1079 Aprili 11 nje kidogo ya mji wa Krakow, Poland. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1253 na Papa Innocent wa Pili. Mpendwa msikilizaji, mwisho wa makala hii ni mwanzo mzuri wa historia za watakatifu wengine. Usikose kufuatilia na kujifunza mambo mengi mazuri na ya kufurahisha na mengine ya kusikitisha waliopitia watakatifu hawa. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami msimulizi wako Eric Mlindima. Kwa heri ya kuonana.